Mtu akiwa na janaba hapo hamna msalie Mtume. Utaratibu wa janaba unatakiwa ufanye nini? Ufuate. Unatakiwa ueneze mwili wako wote na maji. Na hapa kuna changamoto kwa wanaooga janaba. Kuna watu wanaenda kuoga janaba wanalipua. Wanafanya nini? Wanalipua. Mtu unamkuta mnene, tumbo mpaka limejikunja kunja, vinyama zimeshikana kwenye tumbo. Wala hata hakikishi kuwa maji pale yanafanya nini? Yanapita. Hapana. Unatakiwa, wenyewe wanasema wataahudu mawadhi'i lin'itafi. Na wewe kama muoga janaba lazima uhakikishe kuwa unakagua maeneo ambayo yamejikunja katika mwili wako. Uhakikishe kuwa maji yanapita. Sio mtu una bomba lako la mvua chap dakika moja tumemaliza. Au wenzetu ambao hawana mabomba ya mvua, makopo yako kadhaa tu juu juu tu umelipua umemaliza ndio umeoga janaba. Hapana, lazima uhakikishe kuwa maeneo yote ya mwili wako yanapata maji, na hata sehemu ndogo ikikosa maji wewe hujakamilisha josho la janaba. Unaswali lakini hali ya kuwa wewe una janaba, na ukiwa na janaba maana yake ni kwamba hakuna kinachokubaliwa kutoka kwako. Ukiwa unaswali una janaba, swala inakubalika? Lazima uoge nini? Janaba inavyotakiwa. Wengine wanaoga maji yale waliogea yale yanarudi tena katika ndoo kama yalivyo. Oh, umeoga janaba? Hapana, janaba lina utaratibu wake. Lazima ukae chini wasomi wakuelekeze janaba utaratibu wake ni huu. Unatakiwa uanze na 1, 2, 3, taratibu zote zile, kuanzia kustanji, kuanzia kuchukua udhu. Kuna watu wanaenda wanaoga janaba, udhu hawachukui. Mzee wangu, takiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumeelewana vizuri? Naam.
Sasa kama labda mtu ajui kama kuchukua uzu, labda yeye ajui kama uzu, labda kuoga janaba uchukue uzu, labda ajui, ama anasema kwa Kiswahili tu kwamba mimi nanuia kutoa kuoga janaba, itakuwaje?
Nia sio lazima iwe ya Kiarabu katika janaba. We Mswahili ndengereko, sawa sawa. We Mzaramo, leta nia yako hivyo hivyo Kizaramo. Tumeelewana bado? Na kusudia. Na nia ni qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, ni kukusudia kitu aliyakuwa kile kitu unakikutanisha na kitendo. Tumeelewana bado? Na ndipo hapo tunapopishana na wenzetu ambao mtu anatoka nyumbani kwake eti kati ya nia anakuja msikitini kuswali, nia ya kuswalia eti kati ya nyumbani kwake. Akija hapa ya Allahu Akbar, ya jamani tafadhali. Nia ni qasdu shay'i muqtarina bi fi'lihi, kutia nia ni kukusudia jambo aliyakuwa lile jambo linakutana na kitendo chake. Hapo huko hapa, yani hapa, yani ile nia ile ya swala, usalli faradha, ushanipata vizuri, inaambatana na kitendo. Tumeelewana bado? Naam. Lakini pia hivi sasa kuna hoja zinaletwa, mimi nasema ni hoja ambazo hazina msingi. Dunia ya sasa, mtu aseme kwamba eti yeye hajui kuoga janaba. Hajui kufanya nini? Kuoga janaba. Yupo hapa hapa Magomeni. Yuko Magomeni. Magomeni hii ambayo humalizi nyumba 10, 15 madrasa. Umalizi nyumba 20, 30 unakuta zawia. Zawia watu wa dhikiri. Umalizi nyumba 40, 50, 100 masjidi. Hapa tupo katika Masjid Ndugumbi. Tukienda kidogo tu hapo kuna Masjidi Mcheni. Ndivyo sivyo? Masjidi Mcheni. Ukisogea pale mbele na msikiti wa Makuti. Na Shadhi. Haya, umeona? Yaani kila eneo msikiti, kila eneo madrasa, kila eneo tukio, yani kwa maana zawia, darasa kama hivi kila siku, alafu mtu anasema eti mimi sijui.
Hii kutokujua Mwenyezi Mungu haitambui, na kutokujua hivi sasa kwa maksudi sio kafara ya makosa tunayoyafanya. Mtu anakuja anasali, ile swala yenyewe anayoswali haijui. Ukimuuliza mimi sijui, umechukua hatua gani? Kwa sababu si dini yetu, sio dini ya kufuata mkumbo. Unachokifanya kile lazima ukijue, na kama ukijui kwa maksudi, kile unachokifanya Mwenyezi Mungu hakulipi, hakizingatii. Fakullu man bighairi ilmi ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Yoyote ambaye anafanya jambo lolote katika mambo aliyoelekezwa na sheria ayafanye, lakini hilo analolifanya hana elimu nalo, a'maluhu mardudatun la tuqbal, anayoyafanya Mwenyezi Mungu anamrudishia. Hakuna Mungu akukubali hilo. Na ndio maana kila siku tunaambizana, jamani, darsa hii watu tukae darsa. Darsa zinapotolewa watu tumeelewana vizuri, tuchangamkie fursa. Umeona, mtu akiwa na jambo lake, kwa mfano mtu akiwa anataka kwenda kushuhudia dabi, mpaka pesa anafanya nini? Anatoa ili aende akaone nini? Dabi. Darasa hii bure, senti moja ufanye nini? Utoi. Sawa sawa, uje kusoma, baadaye utaulizwa nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Wewe umeona Mungu akumchezea? Mungu sio akumchezea kiasi hicho kabisa kabisa. Unavyoniona hapa ninapotoa darasa, kesho ukienda kusema Mungu kitu fulani nilikuwa sijui, Mungu ataniuliza na mimi vile vile, kwa sababu maswali wanayoulizwa mitume ndio tunaoulizwa sie. Mimi unaona maswali nitakayoulizwa mimi ndio atakayoulizwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala nasalanna alladhina ursila ilaihim wala nasalanna almursalin. Na al-Imam Malik anasema balaghani anna al-ulamaa yusaluna amma yusalu anhu al-anbiya. Katika jumla ya pokezi nilizopokea ni kwamba maswali watakayoulizwa manabii ni mfano, ni kama maswali ambayo wanaulizwa wasomi. Watakaoulizwa manabii na wasomi wa dini nao wataulizwa maswali hayo hayo. Eh bwana, kuna kitu fulani ukufundisha. Ya Rabbi, nilikuwepo ndugu mimi. Na hivi nina miaka si chini ya 5 hapa nafundisha. Si chini ya miaka 5 hii darasa ipo. Ndivyo sivyo? Si chini ya miaka 5 ipo hii darasa. Kwa hiyo habari ya kwamba mimi sijui, Mungu afanye nini? Haielewi. Hujui mtu kuoga janaba, nenda kakae chini, fundishwa. Na kinachotuumiza watu ni haya aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesema la yataallamu alilma mustahi wala mustakbir. Hawezi kujifunza elimu mtu ambaye ana aibu na mtu ambaye ana kiburi. Mambo mangapi? Mustahi, ukiwa na aibu huwezi kujifunza. Mustakbir, ukiwa na kiburi huwezi kujifunza. Aibu gani? Mtu anajiona mimi nina miaka 60 na miaka 65, nikasome kwa yule kijana pale mwenye miaka 40 anifundishe kuoga janaba, si atanicheka mimi? Aibu hiyo. Nimeeleweka au bado? Ukiwa na kitu kama hichi wewe kusoma sahau. Kwa hiyo la yataallamu alilma mustahi wala mustakbir. Tumeelewana shekhe? Naam. Kwa hiyo watu wajifunze mambo ya dini yao, wajifunze kuoga janaba, wajifunze kuosha maiti, sawa sawa, wajifunze swala. We maiti ya baba yako mzazi unataka mtu mwingine aje kumuosha baba yako mzazi, sawa sawa. Imekaa, unaona imekaa vizuri? Kasoro za mzee wako mtu mwingine aje kuziona, imekaa sawa sawa. Ndio yale tunaambiwa Mtu anaenda kumzika mke wake, anataka shehe ndo aingie mule kwenda kumzika. We mkeo huyo nani? Huyo mke wako. Anaenda watu wengine wanaingia makaburini hawana hata mahusiano na yule alokufa. Mtu unamkuta hana hata mahusiano na alokufa, ndo anakaa katikati, anakaa kiunoni, anambeba mke wa mtu. Haifai. Haifai. Ile zuio lililowekwa wakati ule marehemu yuko hai, lile zuio linaendelea kuwepo mpaka akifa. Naeleweka au bado? Hivi sasa tuko hai, wewe unaruhusiwa kumshika mwanamke ambaye wewe unaruhusiwa kumwoa, unaruhusiwa kumshika, unaruhusiwa kumshika kiunoni. Inakuwaje akifa kwamba eti ndo mtu anaenda ambaye hana mahusiano naye ndo anaenda kufanya nini tena, yeye ndo anakaa katikati eh? Si ndo maana yake anakaa katikati kutafuta nini? Nimeeleweka bado? Hata ukitoa katikati aje kukaa huku katika nini? Katika mabega, kifuani, anakuja kutafuta nini? Si jamani, naeleweka? Yote haya yanatokea kwa sababu gani? Yanatokea hatutaki kusoma. Shida yote ya yote yanayotokea, hatutaki kusoma.
Kusoma na uoga, kusoma na uoga.
Naam. Sasa wewe mkeo unaruhusu vipi mtu mwingine aje ndani aende kumzika? Umeeleweka au bado? Umeeleweka? Najua kutakuwa kuna maneno mengi, lakini haya mambo lazima tuyazungumze. Jamani, tujue kuwazika wenza wetu, tujue namna ya kuwaosha wenza wetu. Sawa sawa? Watoto wajue namna ya kumwosha mzee wao. Mke ajue namna ya kumwosha mume wake endapo mume wake atatangulia. Na hii endapo tunaiweka sisi. Mara nyingi wakina mama wanadhani kwamba wakina baba ndo wanatangulia kufa, alafu wenyewe wanafanya nini baadaye. Tumeelewana bado? Tumeelewana? Na kwa lazima tuweke mkakati wa kuisoma dini yetu inavyotakiwa. Sio mtu upo katika kisimamo unazungumza Kimakonde, upo katika kiamu. Kimakonde kinatokea wapi katika kiamu? Kinatokea wapi katika rukuu Kimakonde? Pana, lazima tukae tuisome dini yetu. Sawa sawa. Nilikuwa najibu maelezo ya mzee wangu pale kwamba habari ya kusema sijui hivi sasa haina nafasi. Hivi sasa unaweza tu mtu akaingia YouTube akaandika mule kitu chochote anachokitaka, ataona mule kuna klipu ambazo zinamuelekeza kitu fulani kadha kadha. Lakini pamoja na zile klipu za kwenye mitandao, lazima ukae kwa shehe afanye nini? Akufundishe dini yetu. Lazima ukae kwa nani? Kwa shehe. Leo kuna baadhi ya watu, mtu kasoma kitu kidogo tu katika mtandao, badala ya kukihakiki kile kwa shehe anayemwamini, kakichukua vile vile na hajui kinatumika katika matumizi gani. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo ana Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amwie radhi, qal Ali amesema, jaala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alijalia au aliweka Mtume sallallahu alayhi wasallam thalathata ayamin, aliweka siku tatu, walayaliyahunna lilmusafir, kwa msafiri, wa yauman wa laila, na siku moja nzima, lilmuqim, kwa mtu ambaye sio msafiri, kama kiwango cha mwisho, muda wa mwisho wa mtu kupaka juu ya hofu mbili. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim alayhi rahmatullah.